Utakuwa umesikia cryptocurrencies, yes, kwenye social media popote ambapo unapita au stories zozote. Kwenye hii video nitakupa blueprint step by step jinsi ambavyo unaweza ukaanza cryptocurrencies, jinsi ambavyo unatakiwa uifahamu inafanyaje kazi. Kwenye hii industry ya crypto ni financial market fulani ambayo ipo miongoni mwa financial markets kama forex, kama stocks, kama real estate. So kuna crypto. So crypto nayo ni financial market ambayo imejitenga fulani kwa sababu ni decentralized industry ambayo haikubariki na traditional banking system, yani inaenda against the traditional banking system. Utakuwa umekutana na baadhi ya governments, institutions fulani, central banks zinakataa mifumo ya crypto. Kwa nini? Kwa sababu ni mifumo ambayo ipo decentralized. Nikisema decentralized namaanisha kwamba ni mfumo ambao hauhitaji bank katikati hapa ili mtu ufanye transaction. Kwa hiyo ni mfumo ambao unajitegemea kwa sababu unatumia teknolojia ambayo tunaita ni blockchain technology. Nilikuwa mweupe kabisa wakati naanza crypto, nikachimba, nikajua jinsi crypto ambavyo inafanya. Faida yangu ya kwanza kupata kwenye crypto ndo ambayo nilianza nayo kuwa day trader, kuwa full time trader kwenye forex market. Ilikuwa ni 2019 kuingia 2020. Nadhani kuna tweet moja ambayo nilitweet wakati Bitcoin ilikuwa dola 14,000, 12, nadhani ndo kwa mara ya kwanza mimi na tweet kuhusiana na Bitcoin. Ethereum ilikuwa ipo inachezea dola 400, dola 300, ndo nikazinunua. Unaweza ukateka advantage kwa sababu sasa hivi kuna opportunity nyingi sana kwenye crypto. Now nitakuelekezea step by step jinsi ambavyo wewe unayeangalia hii video unaweza ukatake advantage. Nitahitaji tu unifanyie favor moja. Kama wewe ni kwa mara ya kwanza upo kwenye hii video, naomba uipe subscription hii channel for future video, lakini ipe like, ipe comments, kwa sababu YouTube wanapenda kurecommend videos ambazo zina a little bit engagement. So ukifanya hivyo nitakushukuru sana, kwa sababu this thing I'm doing it for free. If you do it, unani-inspire kuendelea kutengeneza contents kama hizi. Now without wastage of time, let's jump into this video. Nitakurahisishia kwa njia rahisi sana, kwa lugha rahisi sana na utaelewa. Kutoka hapa inabidi uanze mwenyewe. Naomba tu nikwambie kwamba kama upo kwenye hii video kwa ajili ya kupata financial advice, naomba nikwambie kwamba upo kwenye long press kupata financial advice, kwa sababu mimi sio financial advisor. Hii ni disclaimer kwamba nachokuelezea hapa ni for education purpose only na for entertainment purpose only. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo tutaviona, naomba nikuelekeze kwa umakini sana. Kitu cha kwanza ambacho tutakiona hapa ni introduction to evolution of money. Kabla ya kuelewa crypto jinsi inavyofanya kazi, inabidi uelewe pesa ilianzia wapi. What's the evolution of money? Utaweza kuelewa kwa uzuri cryptocurrency inafanya kazi, even the future of it. Chapter 2 tutaona decentralization na centralization. Ni vitu viwili ambavyo wengi wanashindwa sana kuvitofautisha. So leo nitakutofautisha. Chapter 2, chapter 3 tutaona what is cryptocurrency. Ukishaelewa what decentralization is, what centralization is, what the evolution of money is, ndio utaweza kuelewa cryptocurrency inafanya nini na inafanyaje kazi. Lakini tutaona what is blockchain. Nitakuelekeza blockchain ni nini, inafanyaje kazi na how it works. You're going to understand it. How to get it started. Ukishaelewa hivi vyote, nataka uelewe sasa ni how can you start from the scratch. Investing in crypto, jinsi gani ambavyo unaweza ukainvest, very important. Common mistakes ambazo zinatakiwa uzi avoid, very very important. Opportunities kwenye crypto, nitakuelezea the opportunities ambazo zipo kwenye cryptocurrencies au ambazo zipo kwenye blockchain as general. Lakini pia tutaona final thought. What are my final thought? What do I think of crypto in the future? Yes, this is very very important. Now hizi nimezitengeneza kwenye hizi chapters ili kusave muda wako. Unaweza ukawa more interested kwenye jinsi ya kuanza, so kuna hizi timestamp unaweza uka click hapo kwenye description ukajua ni kitu gani ambacho unaweza ukakisoma kusave time yako kwenye video. So let's jump into it.
1. So chapter 1 tutaona kinakiita the evolution of money and privacy. So evolution ya pesa, naweza nikaanzia mwanzo kabisa kwamba pesa ni nini, right? Pesa ulikuwa nasema kwamba ni kitu chochote ambacho kina two functionalities. Function ya kwanza inabidi iwe ni medium of exchange, and function ya pili inabidi tuwe tunaona kwamba hicho kitu kina store value. Then function ya tatu ambao these are very important factors, inabidi iwe ina unit of account, unit of count, kwamba naweza nikahesabu kwamba nimefanya exchange ya kitu fulani, so nalipa kitu fulani, so in terms of counting. Lakini the other factor ambayo this ni normal factor ni divisibility. Tunasema unaweza ukaigawa. Kwa mfano nikikupa sasa hivi shilingi 10,000 ya Kitanzania, basically nikanunua kitu cha shilingi 5,000, siniambia hauna change, so inabidi iwe unaweza kuidivide. The other functionality ya, I mean, kama factor au qualities of good money ni kwamba inabidi iwe ni not easy to counterfeit, kwa maana isiwe ni rahisi kwa ajili ya ku fake ile noti ama shilingi. So tulianza kwenye barter system miaka kadhaa nyuma, millions of years imeshapita. Tulianza kwenye barter system ambayo tulikuwa in terms of exchanging. Saa hii nikiwepo nataka chumvi, nitakuletea maybe kitu ambacho nacho, let's say ni ng'ombe, nitakuletea ng'ombe, wewe ambaye una chumvi unanipa chumvi. So that's how the exchange was on this barter system. So barter system ilikuwa ni ku exchange vitu kwa vitu. Then baadaye tuka transfer kutoka kwenye barter system kuja kwenye gold. Kilichosababisha to change from barter system ilikuwa ni kitu nakiita coincidence of wants. Let's say mimi sasa hivi nataka chumvi, lakini nilichonacho kwa ajili ya kuexchange ambao una chumvi labda ni ng'ombe, lakini wewe unahitaji ng'ombe, labda unahitaji dhahabu. So coincidence of wants ilikuwa inafanya hii kitu iwe ni changamoto sana. Tukashift kutoka kwenye barter system tukaingia kwenye gold, ambapo tukatoka kwenye gold kuja kwenye coins. Ukijaribu kusoma baadhi ya vitabu ambavyo nimesoma, one of them ni Bitcoin Standard, walikuwa wanaelezea kwa uzuri jinsi ambavyo Bitcoin na coins jinsi ambavyo zilikuwa zinafanya kazi. Lakini the most important ambayo nitakia uelewe kwenye money system ambayo tumetokea ni kwenye fiat money, jinsi ya kutoka tulivyoingia kwenye fiat money tukaja kwenye digital currencies. So kwenye fiat money ilianzia baada ya vita ya pili ya dunia. Kumbuka kwenye vita ya kwanza na vita ya pili Marekani alishiriki kwa asilimia ndogo sana, kwa sababu alikuwa anawauzia silaha wale ambao yeye alikuwa anatengeneza silaha anawauzia. So kwenye vita ya kwanza hakushiriki kabisa, asilimia yake ilikuwa ni ndogo sana. And then alikuwa ni mjanja, Marekani alikuwa ni mjanja sana, na ndio ilikuwa chimbuko. Inawezekana ukawa unajiuliza kwa nini USD ni reserve currency, kwa nini isiwe ni pound, kwa nini isiwe ni yen, kwa nini isiwe ni TZS ndio inatumika globally? Lakini kitu ambacho kilifanyika hapa ni Marekani yeye kuwa mjanja. Alikuwa mjanja kwa namna hii. Vita ya kwanza, instead of yeye kushiriki kwenye vita, alikuwa anawauzia silaha. So wao wanaenda wanapigana huko, wanaharibiana uchumi and everything kwenye kipindi cha industrialization hapo. Then vita ya pili ambayo ilikuja kuenda 1944, then Marekani hapa alishiriki kwa asilimia ndogo sana, na ilikuwa ni kwa sababu ya Russia. Unakumbuka kipindi cha Russia ndio alishiriki kwa asilimia ndogo sana, lakini still alikuwa anawauzia silaha. So kila mtu ambaye alishiriki au kila nchi ambayo ilishiriki kwenye vita ya pili walikuwa na alliances, yani rafiki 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 rafiki, so tunakuwa tunasaidiana. So what happened, ilifikia mwisho mpaka tuendelea na vita, lakini nchi zina njaa, yani kwamba tumeshapigana tumeshaharibiana vitu vingi, so nisaidie nchi, let's say Brazil anamfuata Croatia ili amsaidie. Croatia anamwambia, "No what, mimi mwenyewe nimeharibikiwa hapa, so tunaenda kwa nani ambaye atatusaidia?" Wakawa wanakimbilia kwa Marekani kwa sababu Marekani uchumi wake ulikuwa uko stable, yani uchumi wake ulikuwepo sio stable in such, lakini yeye hakuharibikiwa sana na kulingana na hizi nchi ambazo zilikuwa zinapigana, kwa sababu yeye alikuwa anauzia silaha. Ndani Marekani kila nchi kiwepo namfuata namfuata namfuata, akasema, "You know what, ili mimi niwasaidie inabidi nifanye kitu ambacho niaminishe kwamba mtarudisha pesa." Hapa ndo ilikuwa chimbuko la IMF, International Monetary Fund, na hii ilichimbukia pale Bretton Woods Conference ambayo ilikuwa ni 1944, ndio ambapo nchi 44 zilitana kuweka mikakati kwamba tunaweza kusaidiana vipi Kulingana na hizi effects ambazo zimeletwa na vita. So resolution zote zilianzia hapo zikachimbuka IMF na kitu kinaitwa IBRD. So IMF ilikuwa ni kwenye nchi 44 ambazo zilishiriki kwenye ile mkutano ambao ilikuwa ni developed countries, kwamba nikikusaidia wewe sasa hivi inabidi kuwepo na in terms of benefit, mutual benefits ambao nita benefit mimi nita benefit, lakini kati ya zile nchi 44 inabidi sasa itengenezwe kitu ambayo kila mtu anakuwa anachangia. Kwa maana let's say Croatia atachangia, UK atachangia kiasi fulani, United States atachangia kitu fulani kwenye mfuko wa kusaidiana. Kwa namna fulani naweza nikaita ni kama kikoba, sijui kwamba labda tu tunachangia, then atakayechangia kikubwa ndio hao anaongoza. So hiyo ndio ilikuwa chimbuko la USD kuwa kama reserve currency. So what happened ilikuwa ni hivi. Marekani alisema kwamba ili mtu awe mwenyekiti wa hii ambayo tutakuwa tunachangia aweze kusaini kwamba tufanye ikiwa nataka msaada basi nakusainisha, unachukua msaada. Marekani akasema kwamba atakayechangia kiasi kikubwa ndio atakuwa kiongozi wa hii mfumo na ndiye atakuwa kama mwenyekiti. Yaani hata currency yake ndio itakuwa kama reserve, itatumika kama reserve currency. Kwa maana ukichangia wewe kwenye pound, ukichangia wewe kwenye yen, basi tukiweka hapa inakuwa reserved kwenye USD. Then Marekani ndio akawa anachangia kiasi kikubwa kwenye kizidi watu wote, kwa sababu yeye alikuwa vizuri. Ndio hapo ilikuja chimbuko la USD kuwa reserve currency. Ukienda sasa hivi China unaweza kutumia USD, ukienda Tanzania unaweza kutumia USD, ukienda South Africa unaweza kutumia USD, ukienda Brazil unaweza kutumia USD, everything kwa sababu ni reserve currency. Now kwenye fiat money nataka nikurudishe sasa uweze kujua digital currency ilikuja vipi hapa. Kuna kitu kinaitwa privacy. Right now unaweza nikawa na cash, right? Na hii ilichimbuka toka 1930 na kitu, wakati hizi mambo za Bretton Woods Conference na vitu kama hivyo kuchimbuka, and then IMF na IBRD. IBRD, nilikuwa sijamaliza kwenye IMF, kwenye Bretton Woods Conference ilikuwa ni upande wa nchi ambazo hatuwezi kucontribute, most of them ilikuwa ni developing countries, kwa mfano kama Africa. Kwenye nchi 44 sisi hatukuwepo, ambao ni African countries na baadhi ya European countries hazikuwepo. So akasema ili hao tuweze kuwasaidia, kuna kitu ambacho wanaweza akakiofa. So wataofa kitu gani? Ni kama tuna natural resources ambazo tunaweza tukaofa ili wao watusaidie. So ndio ikatengenezwa IBRD. So unaweza ukasoma zaidi kuhusiana na Bretton Woods Conference iliyofanyika, functionality, nadhani unaweza uka advance the most money. Alright? So kwenye fiat money here, so how does privacy works? Leo hii nikikupa cash, right? Leo hii nikikulipa pesa yako ambayo let's say umeniuzia kitu. Nikikupa cash, hamna mtu kati hapa ambaye amehusika. Ni literally sisi watu wawili ndio tumehusika, right? And the thing is, nikikutumia let's say kwenye transaction line au kwenye M-Pesa, kuna mtu kati ambaye ni Voda sasa ambaye atahusika kwa ajili ya kutunza mimi pesa zangu. Then nikitaka nikulipe nikulipe, lakini at the same time kuna kuwepo kama uaminifu ni mdogo. Naweza nikakutumia pesa wewe, let's say ukasema haujaiona au ukasema umeiona, then ikatokea tu misunderstanding kwamba nirudishie hela, inakuwa ngumu pia kurudisha mpaka M-Pesa yeye mwenyewe Voda aweze kuresolve hiyo issue. See? So ilikuwa ni system ya privacy ambayo ilikuja ikachimbukia watu wanaitwa cypherpunks. So utakuja kuelewa cypherpunks waliibuka vipi mpaka tulipokuja kutransform kwenda kwenye digital currencies. So digital currency ilikuwa ni form of money ambayo ina solve issue ambazo zilikuwa zipo kwenye fiat money. Yes, so ili uweze kuelewa fiat money, nitakiwa nikulete hapa kwenye trust and money. Fiat money ilirely sana kwenye trust over a government and central bank. So for example, right now pesa zote ambazo zipo kwenye mzunguko let's say kwa TZ zinajulikana ni kiasi gani kwa BOT. BOT ndio wanajua how much money is in the circulation. So kwa sababu wao wanajua, inakuwa rahisi wao control the money system ili waweze kuepukana na vitu kama inflation na control uchumi ama economy. Sasa Bitcoin ilivyokuwa created, ilikuwa created kutoa hizi mambo za kuwa control, kwa maana kwa nini central bank inatakiwa ijue how much money yenyewe niko nayo sasa hivi? Leo hii nikienda sasa hivi bank, right? Kabla sija withdraw pesa wananiuliza hata hiyo hela naenda kufanyia nini. So hapa tuone centralization na decentralization jinsi zinavyo work, alright?
So unaposema centralization, basically kwamba there's government intervention between. Right now ukitaka utume transaction sehemu fulani au kwa mtu fulani, literally ni either utakuwa unatumia bank au utakuwa unatumia mifumo yetu ya kifedha ambayo ni kama maybe PayPal ama is M-Pesa, Airtel Money, wherever. But hela yako inakuwa under one control, haupo wewe kwenye control ya hiyo pesa. So literally ukimtumia mtu pesa ni kwamba huo mfumo ambao upo kati ndio anatakiwa uruhusu kwamba umtumie mtu pesa, and same time inabidi uwe sure kwamba hiyo pesa uliyokuwa nayo ni legit, umeitoa wapi. That's why ukienda bank kwenda kufungua account watakuuliza majina yako, watakuuliza unakaa wapi, watakuuliza wewe unafanya kazi gani, pesa yako unatoka wapi, unaipata vipi. And at the same time ukienda kutoa hiyo hiyo hela ambao ulivyoenda kufungua account wamekuuliza hayo maswali, watakuuliza hiyo pesa unaenda kuifanyia kazi gani. You have to write a reason there kwamba you are going to do something. So hiyo ni traditional banking system upande wa centralization, na kuna mifumo mikuu mitatu ambapo hapa tuna mfumo wa kwanza ambao tunaita ni centralization system, alafu tuna commercial system, alafu tuna household system. Hii mifumo mitatu ndio ambapo pesa inazunguka. So literally nikisema centralization system kama BOT, sehemu ambapo pesa labda inatengenezwa au wao ndio wanahusika kwa ajili ya kusupply pesa, kujua kwamba sasa hii pesa iko nyingi tunaipunguza, au sasa hivi iko pesa kidogo tunaiongeza kupitia vitu ambavyo tunaita ni quantitative easing. Kuna namna nyingine ambayo mfumo mwingine wa pili ambao tunaita ni commercial. Hizi commercial system kama CRDB, NMB, NBC, Absa, hizi ni commercial system ambazo zinaingia kwenye biashara za kifedha, ambao hawa pesa wao watengenezi wanachukua kwa centralization system ambao ni kama BOT. Hizi NMB, CRDB zote zinachukua pesa kutoka kwa BOT, ndio wanachukua pesa then wanaleta kwenye upande wa tatu ambao unaitwa ni household. So households ni kama mimi hapa na wewe, hatutengenezi pesa, pesa tunachukua kwenye commercial transaction. Sasa hivi huwezi ukaenda BOT kwenda kujikopesha mkopo, never, but unaenda kwenye hizi commercial banking system. So the thing is, hii centralization wanaikataa decentralization kwa sababu ni mfumo mwingine ambao unakuja kuwaingilia kwamba wasijue namna ambavyo pesa itakavyofanya kazi. Inaweza ikaingia kwenye mifumo ambayo literally tunaita let's say ikasababisha vitu kama inflation. Kwa sababu gani? Hii mifumo yetu mitatu kwa upande wa centralization wanajua kiasi cha pesa kilicho kwenye mzunguko, wanajua kiasi forecasted volume ya pesa ambavyo itakuwa in the next 10 to 20 years. So basically ikiingia let's say kama Bitcoin ambayo yenyewe ni decentralization, inawavuruga, inawachanganya, watashindwa kujua wa control vipi circulating supply ya pesa. You get it? Now nikueleweshe how decentralization inafanya kazi. So decentralization basically ni kwamba there's no government intervention, na huu ndio mfumo ambao banking system zote zinajitahidi kwa kadri ambavyo zinataka ambavyo inatakiwa kwa ajili ya kuwa in control of this decentralization, kwa sababu inawachanganya sana. Now the thing is, decentralization means no government intervention. Ni mfumo ambao upo kwenye blockchain. Now blockchain ilikuwepo kabla ya Bitcoin, kabla ya hizi Bitcash au kina Nick Szabo, David Chaum, kabla hawajatengeneza hizi digital Bitcoin, I mean blockchain ilikuwepo inafanya kazi, lakini mfumo ambao ulikuwa unatumika na private agencies kama agencies za ulinzi kwa upande wa Marekani, then central government zikaanza kutumia hizi mifumo. Now the thing is, ilivyoanza kutumika na upande wa decentralization ni kwa ajili ya kutengeneza system mbalimbali ambazo ni kwenye mifumo ya kifedha kama hii Bitcoin. Baadaye nitakuelezea different chains ambazo tuko nazo na jinsi blockchain inafanya kazi. Now kuna kipengele cha lies of privacy. Now kwenye decentralization nishakwambia kwamba there's no government intervention. Na watu ambao walikuja juu kutaka kujua kwamba tunaitumia vipi decentralization na itafanyaje kazi ni kikundi kimoja kinaitwa Cypherpunks. Umesikia stories za Cypherpunks, right? So Cypherpunks ilikuwa ni group ya computer scientists, watu wenye PhD, watu wenye laws, watu wenye akili kubwa wanaweza ikasema kwenye mifumo ya kifedha na system zote za government, kwamba sisi tunataka tuwe na umoja na privacy zetu. This is how it started. Before Bitcoin, I mean the internet bubble Mfumo wetu wa communicate tulikuwa tunatumia nini? Barua nadhani, right? And then after tukaanza kuhamia kwenye emails, lakini emails ilikuwa ni encrypted emails kwa ajili ya maofisi kupeana habari in terms of privacy, kwamba hamna mtu mwingine ambaye atakapo anajua, right? So hizi encrypted ilikuja kuingia kwenye baada ya internet bubble, ndio ikaibuka cypherpunks. Walikuwa na ideology moja ambayo ilikuwa inasema we focus on individual freedom, privacy and trustless system. So wao hizo ndio zilikuwa ideology zao kwamba mifumo ambayo ipo right now haitufavor kabisa, haitupi privacy, haitupi freedom, lakini at the same time haiwi trusted. Yani kwamba right now naenda kudeposit pesa yangu bank, right? Then unamwachia bank, that's it. But you don't trust the bank kwamba ukienda muda wote unaweza ukaipata hela. Yes, utaipata hela, lakini hiyo pesa yako literally labda atakuwa inafanyia kitu chochote. So hivyo ndio vitu ambavyo walikuwa wanataka viondolewe. Wakasema kwamba hii ni oh, ukienda Google unaweza ukatype Cypherpunks Manifesto Movement, ambao ni letter fulani ambao walitoa, iliandikwa na Eric. Huyu nadhani ndio alikuwa kama kiongozi wao 1993. Aliandika hivi: "Privacy is necessary for an open society in an electronic age." Lakini akasema kwamba the cypherpunks believed that together encryption, anonymity. Anonymity ni kama ile kutojua mtu fulani amekutumia pesa na huyu anayepokea pesa asijulikane, ila iwe inaonekana, right? Iwe inaonekana kwa mtu yoyote, lakini hatujui huyo mtu ni nani kwa jina lake. Cryptocurrencies leaking platform would provide them the ability to reshape the world. Wao wakaamini kwamba we know that someone has to write software. Wao ndio hicho kitu wakiamini kwamba ili kuwepo na hizi system, mtu inabidi aandike software, inabidi afanye coding and hizo coding ziwe published so that our fellow cypherpunks may practice and play with it. Our codes is free, full of use. So literally hapa ni kama walitangaza umoja wao our cypherpunks. Kitu ambacho wengi wanashindwa kuelewa ni kwamba before hata Bitcoin kuja in the world, tayari kuna cryptocurrencies zingine zimekuwa zilikuwepo before Bitcoin. Watu wengi hawajui, lakini ngoja nikwambie kwamba cypherpunks walitengeneza system nyingi before hata Bitcoin, lakini the systems ambazo walitengeneza ilikuwepo ina fail kwa maana ya kuwa na ina depend tena the in between, yani ilikuwa ina depend mtu kati, ambacho kitu kilichokuwa kinatoa mtu kati ni mtu mmoja alikuwa anaitwa Nick Szabo, ndo alitengeneza kina kiita smart contract. So baadaye nitakuelekeza smart contract jinsi inavyofanya kazi. So smart contract ilikuwa ni protocol au computer protocol ambazo zinatoa in between intermediaries, yani tusikutane na benki, tusihitaji mtu kati kama agent kwa ajili ya kufanya transaction. So the thing is, system ambazo walitengeneza mojawapo ni Dcash. So Dcash hii ilikuwa ni cryptocurrency, but remember ilikuwepo before kuja kuwepo na kitu nakiita I mean, smart contract. So basically ilikuwepo ina depend mtu kati. Ambaye alitengeneza hiyo alikuwa ni David Chaum, ilikuwa ni 1989. Baadaye wakatengeneza kitu nakiita PGP. So PGP ilikuwa ni Pretty Good Privacy. Ili itengenezwa na Philly. And then Hashcash alitengeneza Adam Back. And then wakatengeneza eGold 1996 ambayo ilikuwa ni digital currency backed by gold developed by Douglas Jackson. And then BitGold ambayo alitengeneza Nick Szabo, hii ndio ilikuwa 1998. So Nick Szabo alitengeneza hii BitGold, but the very difficult part kwa upande wa hii ilikuwa tayari imeshaanza kuingia kuwa ku accept scalability, scarcity na vitu kama hivyo, lakini ilikuwa still inaendelea kudepend the between person, yani mtu kati ilikuwa still. Then akaja juu kutest out kwamba kitu gani ambacho inatakia tutoe hizi agreements between, ambayo ndio ikaja smart contract. So most of these cryptocurrencies zilifail because they require third parties until Nick Szabo introduced the smart contract. So smart contract ilikuwa ni computer protocol ambayo ilikuja kutoa hichi kitu, na ndo ambapo tukaja kupata Bitcoin. Inapredictiwa kwamba mtu ambaye Nick Szabo inawezekana alihusika kwenye kutengeneza Bitcoin, but kwa sababu yeye ndo alitengeneza BitGold and then ikaja ikatengenezwa e-gold and then ikatengenezwa Hashcash. Na so 2008 Satoshi Nakamoto alirelease the Bitcoin white paper. Aliwaambia kwamba Banking systems zipo saturated, yani kwamba zina miss ile publicity in terms of privacy. Alivyo introduce white paper, kwenye white paper yake alisema a pure peer-to-peer version of electronic cash would allow online payment to be sent directly from one part to another part without going through a financial institution. Digital signature provides a part of solution, but the main benefit of lost event is a trusted party that still requires to prevent double spending. So kwenye hii white paper alisema kwamba there is no double and avoid double spending ambayo ipo kwenye traditional banking system. Then akaenda akafanya mining ya original block ambayo tunaita ni Genesis block. So tukasema hii Genesis block ilikuwa mined January 3rd, 2009, the Bitcoin network ilikuwa created by Satoshi Nakamoto. Unaweza ukaona unapofanya mining kwa baadaye nitakuelezea au mining it works, unakuwa rewarded. So alipofanya mining alikuwa rewarded Bitcoin 50, ambapo Bitcoin 50 sasa hivi unaweza ukapigia ni kiasi gani. So this man is a billionaire na hajulikani alipo, na hizi Bitcoin still zipo, hazijawahi kutolewa hata siku moja. Na hii transaction ilifanyika mnamo tarehe 3 Januari 2009, na hii siku ndio siku ambayo tuna celebrate kila mwaka. So the thing is, chapter 3 inabidi uelewe what is cryptocurrency. So nasema cryptocurrency ni digital au virtual currency that secured by cryptography. So cryptography basically ndio ina make it impossible to counterfeit or double spend. The key takeaway ambayo natakiwa uchukue hapa ni kwamba cryptocurrency ni digital au virtual currency ambayo inatumia cryptography for security, lakini pia ina operate kwenye blockchain technology. Now you have to understand kwamba blockchain ndo the main backbone ya cryptocurrencies. Isingekuwepo blockchain, literally tusingekuwepo na cryptocurrency, kwa sababu blockchain ndo backbone. Without it there's no how tunaweza tukapata cryptography. One thing that we need to understand, kuna different cryptocurrencies mpaka sasa hivi, a lot, ila ya kwanza kabisa kuwa invented ilikuwa ni Bitcoin. Hizi nyingine zote ambazo zinakuwa zinatengenezwa ni just kutengeneza njia ya Bitcoin. Bitcoin ndo maana ipo on top. Functionality yake is about to kuweka seamless medium of exchange tu basi, kwa sababu unaweza ukalipa na kupokea pesa kupitia Bitcoin na usiwe una involve banking system. The thing is, Bitcoin tunaifaa kama digital gold, Ethereum tunaifaa kama foundation of smart contract, ambao tuna Binance Coin, ambao Solana, Cardano, hizi ni tunaziita ni alternative coins ambazo zipo kwenye mifumo yetu ya kila siku. Unaweza ukajua namna ambavyo inafanya kazi, na ndio main purpose ya hii video kujua, je, hizi cryptocurrencies zinafanyaje kazi, at same time unaweza ukazinunua vipi, ukainvest vipi. Right now Bitcoin ipo around dola laki kabisa, na ni kitu ambayo 2009 ilikuwa 0,0, yani dola. So literally mtu ambaye 2009 alinunua Bitcoin hata mbili tu, right now ana dola milioni kabisa, milioni na ngapi ya Kitanzania, kwa sababu over time inaweza ika increase in price, lakini na kuwepo na fluctuate. So blockchain tunasema ni constant growing rate, yeah, that keeps records for all of the transactions that have taken place in a secure and chronological order. Take an example, sasa hivi ukienda benki kuomba kina kiita bank statement, right? Bank statement ile ndio itakupa na kuonyesha kwamba siku fulani uli deposit pesa, uli withdraw pesa, ulimtumia mtu fulani pesa labda kwa kufanya malipo ya online, right? Si ndio? So kinachofanyika kwenye banking system zetu traditional ni kitu ambacho kinafanyika kwenye blockchain. The only difference ni kwamba any transaction ambayo umeifanya inaonekana, unaweza ukaona kwamba mtu fulani ulimtumia mtu fulani. At same time ni ngumu pia kuwa hacked. Kwenye traditional banking system ni rahisi bank kuwa hacked, ni rahisi mtu kuforge transaction fulani na asionekane, lakini kwenye blockchain ni ngumu kwa sababu kila kitu kinakuwa kinaonekana na public. So tuje kwenye chapter 5. So kwenye chapter 5 utaelewa how to get started with crypto. Now nitakuelekeza step by step vitu gani ambavyo unahitaji je ili uweze kuanza crypto. So the first thing first ni kwamba Kwenye crypto tuna kitu nakitumia ambacho ina act kama your bank account. So it's like this. Kwenye traditional banking system unahitaji either bank account au hizi mobile transactions account. Unaweza ukawa labda na M-Pesa account, Airtel Money account, whatever. So kwenye crypto huwa tunatumia kitu nakiita wallet. So wallet zipo kwenye makundi matatu.
Yaani kuelezea namna ambavyo zinavyofanya kazi. Kuna kundi la kwanza ambalo ni muhimu tunaziita ni centralized exchange wallet. Kundi la pili ni decentralized exchange wallet. Hizi hapa ndo main exchange wallets, main wallets ama Bitcoin wallets. Lakini kuna zile ambazo tunaziita ni storage wallets ama wallet ambapo unaweza ukastore Bitcoin zako ama crypto zingine ndani ambao tunaita ni hardware wallet. Sasa tuzione moja baada ya nyingine, baadaye nitakuelekeza namna ambavyo unaweza ukazipata na unazitumia vipi, alright? So tukianza na centralized exchange wallets. Centralized exchange wallet hizi ni platform where you buy, sell and trade your cryptocurrencies. Hizi zinakusaidia ambapo unaweza ukanunua, ukauza na unaweza ukatrade hizo cryptocurrencies. Sio tu Bitcoin, kuna cryptocurrencies zingine. Kwa kutumia hii centralized exchange wallet inabidi uwe na trust na watu ambao tunaita intermediaries, kwa maana ya centralized authorities, I would say. Mfano, nitakuelekezea baadhi ya mifano. Lakini pia since wallet ziko centralized, inabidi ziko regulated kwa maana ya kuepusha ile money laundering na vitu kama hivyo. Huwa wanakuwa bind, watakuhitaji ufanye kitu na kita KYC ama know your client or know your customer, kitu kama hicho. So you can store your coins and trade them on margin. Pia hizi wallets zinakuallow uweze kutrade kwenye margin. Baadaye nitawaelekezea jinsi ambavyo inafanya kazi. Mfano wake kuna Binance, kuna KuCoin, kuna Coinbase. Hizi ndo most examples ya baadhi ya hizi centralized exchange wallet ambazo pia zimekuwa kwa muda mrefu, ndio maana nimeziwekea kama mifano. So tuzione features za hizi centralized exchange wallets. Feature ya kwanza inaku allow the moment tu kitaka usign up, inaku allow kwanza usubmit personal information ama zile details zako kwa maana ya KYC. Lakini pia exchange wallets iko under central authority. Sema central authority mfano wake ni kama Binance. Binance kuna sheria ambazo zinawalinda hao na zinakulinda wewe. Lakini pia they need additional document to verify your identity. Huwa wanahitaji some details, nitakuonyesha jinsi ya kusign up. Lakini are most preferred when transferring funds from bank to bank au from Binance wallet yenyewe ama exchange wallet yoyote kutoka bank kuja kwako au kutoka kwenye other forms of money to this one. So inakusaidia ukiwa unataka kutransfer, unataka utrade. Investors need to trust owners of the exchange wallet. Ukiwa unatumia hizi exchange wallet inabidi uamini sana owners, right? Very risky for your cryptocurrency to be hacked, especially for low security exchange wallet. Kuna exchange wallet nyingi ambazo zipo, na exchange wallet ya kwanza kabisa kuwepo inaitwa Mt. Gox exchange wallet. Hii ilikuwepo mwanzoni kule 2010 mpaka kufika 2013, 14 nadhani ilikuwa hacked na watu wengi wakapoteza pesa zao. Ila hiyo ndo ilikuwa exchange wallet ya kwanza kabisa kwenye ulimwengu wa crypto. Na baada ya hapo zikaanza kuibuka exchange wallet tofauti tofauti zikiwa na security bora zaidi ukicompare na zile ambazo na Mt. Gox ambayo ndio ilipita. So ukiwa unatumia hizi centralized exchange wallet, mara nyingi security yake inakuwa ni ndogo. So kwa ajili ya kutunza kwa watu ambao mna invest labda kwa muda mrefu, kwa maana ya miaka 10, 15, 20, ama mitano inabidi usitunze huku. Hii unaitumia pale ambapo ni for daily basis, lakini sio ile ya kuweka pesa zako ama coin zako afu ukaiacha ukaisahau. Hapana, inabidi utumie decentralization exchange wallet ambako ziko more secure. Lakini pia they have additional services. Mara nyingi centralized exchange wallet zina additional services, mfano kama kutrade, kama kufanya staking na kutrade kwenye margin. Hizi ndo additional services. Then kuna decentralized exchange wallets. Hizi decentralized exchange wallet ni cryptocurrency wallet ambazo zimebase kwenye blockchain with no third party on which you can rely. So huku hatuna third parties ambao sema kwamba unaweza ukawa rely. Unaweza ukastore coins zako safely since your bitcoins are on a blockchain. Mara nyingi hizi tunaziita ni decentralized exchange wallet kwa sababu hazina interaction na central authority. Kwa hiyo ukistore pesa yako huku ama coins zako huku, basically ni kwamba zipo kwenye blockchain, alright? And all DEX wallets are based on a central blockchain system. Zote zinakuwa zina base kwenye certain block system. Trust Wallet is the DEX based on Ethereum blockchain. Trust Wallet is based on Binance. Mfano kuna hii Trust Wallet ambayo tunaitumia. Mara ya kwanza ilikuwa ilibase sana kwenye Ethereum blockchain, lakini pia Trust Wallet ikaja ikahamishiwa kwenye Binance Smart Chain. So inatumika kwenye Ethereum blockchain na Binance Smart Chain. Lakini tukumbuke Binance wao sio decentralized, ni central, ni sio decentral, ni centralized. Other DEX wallets ni kama Exodus, kuna Mycelium, kuna Uniswap, kuna Terra Station. Ingawa hii Uniswap ni decentralized exchange wallet ambayo imebase pia kwenye Ethereum kwa sababu ina deal na mambo ya smart contract. Kuna Mycelium, kuna hizi Exodus, hizi ndo pure DEX exchange wallets. So tuzione features za decentralized exchange wallet. Feature ya kwanza ni kwamba all funds in hizi hapa exchange wallets remain to be stored in a blockchain. So ukiwa na pesa huku inakuwa kwenye blockchain. You don't need to submit your any personal information, additional document or verification. Mara nyingi hawahitaji information zako kwa maana ya kama documents, vitu gani hawahitaji. On the sign up you require to store seed phrase. Mara nyingi uki sign up wanakupa hizi seed phrase, inakuwa ni maneno 12 au 28 au 14 ambayo yanatumika kama password pale ambapo utataka ku access wallet yako labda kwenye device nyingine, na inabidi uyatunze. Ukiyapoteza ndo umepoteza wallet yako. You are the owner of your cryptocurrencies. So kwa sababu hamna intermediaries, maanake ukiwepo na zile coins zako ni zako, hamna mtu mwingine pale ambaye anayo. No additional services like kama P2P, hakuna vitu ambavyo humu hamna kama hizo P2P si nini, vyote hakuna kama ambavyo tumeona kwenye centralization exchange wallet. So tuzione zingine hizi ambao ni hardware wallet. So hardware wallet hizi hapa tunaziita ni cryptocurrency wallet ambazo zina store user private keys in a secure hardware service. Hizi private keys inakuwa ni crucial piece of information ambayo zinatumika kwa authorize ongoing transaction kwenye blockchain network yako. Zinakuwa namna hii, nadhani utakuwa umeziona. Tunaziita ni ledger, ambazo hizi ledger baadaye nitakuonyesha jinsi ambavyo zinavyofanya kazi. So hizi hardware wallet zenyewe tunaziita ni cold storage, pale ambapo unakuwa na store coins zako zinakuwa zipo kwenye hot storage, zenyewe ni kwenye cold storage kwa ensure offline storage. Nikisema cold storage manake ile ni offline storage of your crypto assets, zinakuwa zipo kwenye mzunguko, ile ni offline. Hardware wallets include kama Ledger wallets which are in different version. Tuna Ledger wallet ya Nano X na Nano S, kila mwaka huwa zinatoka version tofauti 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 tofauti. So Ledger was launched, hizi zilikuwa launched 2014 na experts, baadhi ya expert ambao walikuwa wapo kwenye crypto space.
The company goal is to create secure solution for blockchain. Hao jamaa walitokea baada ya Mt. Gox, ile exchange wallet ya kwanza, kuwa hacked na watu wakapotezewa pesa zao. And then ndo hao jamaa wakaibuka 2014, wakati pia Ethereum ndo inakuja kasi. Ndo wakaibuka wakatengeneza hizi ledger ambazo imekuwa kila mwaka wanatupa version tofauti tofauti. So how Ledger works. Ledger hardware wallets are device. Hizi ni device based on which you can store your coins, lakini pia inakuhitaji uwe uconnect labda USB drive to store private keys. Now hizi Ledger ili uipate inabidi uingie kabisa kwenye official website ambazo zipo kwenye zipo kuna Nano S and kuna Ledger Nano X. Hizi hapa ndo zipo recent version as of now. Both wallets zinatumia USB storage wallet that enable user to perform a wide variety of function including sending and receiving Bitcoin from blockchain or running third parties. So hizi Ledger, kitu ambacho ni cha muhimu cha kuzingatia, tuione. Kuna hii Ledger Nano S. Ledger Nano S hii ilikuwa introduced 2016 and price yake ni dola 70, lakini mara nyingi dola inapanda na kushuka, kwa unaweza ukaingia kwenye website yao ukaiona price yake inapokuwa. Pia inaweza ikatumika kununua cryptocurrencies, kusecure na kumanage assets, so unaweza ukamanage na kusecure, lakini pia inaweza ikaintegrate na chips au ile kuallow users kustore between 3 and 20 applications, kwa unaweza uka access different applications. Ledger Nano S ilikuwa introduced 2019, price yake ni dola 173, inapanda na kushuka. It can also be used to buy cryptocurrencies. Utofauti wake hii na hii ni kwamba Ledger Nano X ina Bluetooth connection, so you can manage your cryptocurrency assets from anywhere. Kwa hiyo huwa ina zile inaita Bluetooth, unaweza uka connect kwenye labda laptop ama kitu chochote ambacho kina Bluetooth. And pia kitu kingine ambacho kinaongezeka hapa ni kwamba ina support coins 30 mpaka na kuendelea, lakini more than 1500 tokens. Unaweza ukastore mpaka token 1500. Utofauti wake na huyu ni kwenye Bluetooth. Technology wise waliweza kuadvance, lakini recent years wanataka wa release tena Ledger Nano nyingine ambayo itakuwa na more advancements. So kwenye darasa linalofuata nitakuonyesha jinsi ambavyo unaweza uka open. Tuanze na kwanza ambapo ni jinsi ya kuzipata hizi exchange wallets. Okay. Kwenye simu yako hakikisha una hizi exchange wallets. Hapa kuna centralization exchange wallet na decentral. Binance ni moja ya exchange wallet ambayo ndo kubwa naweza nikasema. Kwa kama hauna hii Binance, hii ndo naweza nikasema decentralization exchange wallet ambayo itakurahisishia kufanya mambo mengi sana. Hakikisha uwe nayo. Nimekuwekea link, kama hauna hakikisha una sign up kwa kutumia link ambayo nimekuwekea hapo chini. Tuanzie kwenye kupokea pesa na kutuma pesa. Tuanze na kupokea pesa, alright, kwenye wallet yako. Kama nilivyosema, decentralization exchange wallets kama hizi Trust Wallet, MetaMask, mara nyingi hamna P2P. Baadaye nitakuelekeza P2P na kufanyika vipi kazi. So mara nyingi watu wanatumia centralization exchange wallet, mojawapo ikiwa ni Binance. Binance sasa hivi ndo kubwa na ndo most reliable, na kwa beginner inakuwa ni rahisi kuitumia. Sasa jinsi ya kupata pesa huku. Njia ya kudeposit pesa huku na njia mbili. Njia ya kwanza ni kwa kutumia kwa kutoa pesa kutoka M-Pesa ama bank ama sehemu zingine tu ambazo ni nje ya crypto ukadeposit huku. Na njia ya pili ni kwa kuhamisha kutoka wallet moja kwenda wallet nyingine, au mtu anataka kutumia pesa. Tuanze na ya kwanza ambayo ni kama una pesa bank au kama una pesa M-Pesa au kana pesa sehemu zingine. So njia hii hapa ya kwanza, kuna hapa hapa Binance unaweza ukaclick hapo juu, itakuambia, itakuleta hapo, utaona shortcuts, utaona recommendation. Right. So kwa bahati mbaya huku hauwezi ukadeposit pesa direct.
labda kwa kutumia bank nini, walitoa kwa sababu ya security. Mara nyingi watu wanatumia P2P. Jinsi ya kutumia P2P, utaingia hapa P2P hapa kwenye recommendation and utakuta kuna watu hawa ni maagent, ambao maagent unakuta ni mtu ambaye anauza USDT zake au anataka kuuzie wewe crypto. Lakini tukumbuke crypto ambayo inatumika huku ni USDT, zile stable coin ambayo niliwaambia kwamba ndo zinatumika kwa ajili ya kufanya malipo kwa sababu zenyewe ni stable. Nikisema ni stable maana yake zenyewe hazi fluctuate. Alright. And hakikisha hapa kwa juu kama uko Tanzania, hakikisha kuna TZS, unaweza uka click hapo, just search TZS, utaona hapo imetokea. Kama upo Kenya, tafuta hapo Kenya. Yeah, hii hapa Kenya shilling. Unaweza uka switch ukaweka kwenye Kenya shilling. And kama uko Uganda, Uganda unaweza ukatumia ni Uganda shilling. Unaweza ukaona watu ambao wako karibu yako au wanakuwa wana exchange. Kama uko Namibia, Malawi, hivyo hivyo. So mfano niendelee na TZS. So nikiendelea hapa na TZS nitaona hapa kuna P2P, watu ambao naweza sasa hivi nikauzia wakaniuzia. Kwa sababu nataka waniuzie, nitachagua wale watu ambao wako verified kwa security purpose. Tukumbuke ukiwa unatumia P2P hii ni more secure, niko secured na inabidi ufuate sheria zao hawa Binance, kwa maana usirelease ama usije ukasema umelipa wakati hujalipa. Mfano kama nataka ninunue. So hatua ya kwanza nitachagua mtu ambaye ana list prices. Kwa mfano kama hizi ndio bei zao. Kuna mtu ambaye anauza sasa hivi $1 sawa na 2757. Kuna mpaka 60 huku. So naweza nikachagua mwenye list price lakini ambaye atakuwa verified, lakini pia nitaangalia available balance. Huwa nakuonyesha pia available balance. Hakikisha hapo inakuambia available balance na limitation ya huyu ambaye unamchagua. So nitachagua huyu African Best, huyu hapa. So nitachagua hapo buy, na hakikisha pia umehakikisha payment method ambazo anazipokea. Kwa mfano huyu African Exchange yeye ana accept M-Pesa, so accept Airtel Money, accept zingine. Kwa sababu nataka labda M-Pesa nitachagua. Mfano kama nataka kutumia bank, itabidi nitafute mtu ambaye ana benki hapa. Mfano chagua ambaye ana bank. Benki wanakuwa ni wachache sana. Kwa mfano kuna huyu BNN Pro, yeye naona yuko verified, at same time ana CRDB Bank, ana CRDB Bank. Kwa hiyo kuna huyu mwenye NMB na CRDB Bank na nini. Ngoja nitumie huyu pia, price yake ni dola 2775. So ngoja ni click buy. Lakini pia kwenye balance pale nimeona na dola 900. Kwa mfano nikiwa nataka nitachagua labda nataka dola 500. Alright. Dola 500 itaniambia you receive, oh. Nichague labda dola 500, ngoja niweke kwenye USDT. So dola 500, dola 500 sawa na 1,387,500. Hapo hapa chini nitachagua payment method. So nataka nitumie M-Pesa. So nikishachagua nataka nitumie M-Pesa, kwa chini hapa naweza nika press order. Lakini kabla huja press order, jaribu kuangalia review zake hapa juu. Mfano kama hapa huyu ana reviews 1300 na ngapi. Kwa hiyo positive ndizo nyingi, negative naona ni 13. Kwa hiyo huyu yupo vizuri. Lakini unaweza ukaangalia na muda ambao atatumia kwa ajili ya kulipa pesa. Mara nyingi anatumia payment time limit ni dakika 15. Ananipa dakika 15 niwe nimekamilisha hii transaction. Kwa nita click place order. Nikisha click place order, vitu ambavyo ni vya muhimu vya kuzingatia, hakikisha una chat naye. Kama unataka utume pesa, hakikisha una chat naye kabla hujaangalia payment method. So nita click hapa chat, na unaona hapa kuna maelekezo ambayo anakuwa ameyaweka. Namna ya kulipia P2P, no third party. Kwa hiyo accept third party. Kwa hiyo nikiwa natumia M-Pesa, anatamani aone namba yangu ndio imepokea, imemtumia pesa, sio mtu mwingine nje ya namba yangu. Alafu M-Pesa lipa namba ndio hiyo, ameniwekea hapo. Welcome to here hapo. Kitu kingine cha muhimu, unaweza ukachukua namba yake ili ukampigia kabisa mkaongea, Huwa sipendi kuwatumia wale ambao hajaweka namba yake, kwa hata kama akidelay labda vitu kama hivyo inakuwa ngumu kumpata. Kwa hiyo unaweza ukachukua namba yake hapa chini ameiweka, naona ni WhatsApp only, lakini ameweka kwa ajili ya kumpigia. Kwa hiyo unaweza ukampigia ukamuuliza blaza, nataka niweke, nataka nimekutumia labda M-Pesa. Baada ya hapo nitaangalia view payment details. So kwenye payment details hapa nitaangalia payment method ambazo ameniwekea. Mfano kama hapa name Dionis Abel Mlole, M-Pesa, na hii ndo namba yake ambayo nilipa namba. So baada ya hapo nitaenda nitafanya malipo. Nikishafanya malipo tu utaona hapa chini nakuambia transfer notify seller. Nita click kwamba transfer na notify seller. Nikisha notify huyu mtu, haitachukua tu muda mrefu, then atakuwa ameniwekea pesa yangu. So hii hapa ilikuwa ni illustration jinsi ya kutuma pesa. Labda kama uko interested kwenye kufanya hii transaction unaweza ukai cancel. Uki cancel unaweza uka click hapo cancel, baadaye unaweka reason kwa nini umetaka ucancel. Labda mfano unaweza ukaweka reason tu yoyote, labda other reasons mfano, and then una cancel. Ukisha cancel haina shida kama hujalipa na pia hata kutumia hiyo pesa. Unaweza ukatafuta tena find a better supplier, unaweza ukaweka mahitaji yako na vitu kama hivyo. So hapa ni kwenye kupokea ama kwenye kununua pesa. Alright. Sasa tuje kwenye kusell. Kwenye kusell, hatua ya kwanza ambayo inatakiwa ufanye, inabidi uwe na amount sasa ya hizi cryptos ambazo unataka uzisell. Alright. And inabidi uzitransfer kwenda kwenye funding. Now unaweza ukaona kama hapo kwenye overview kuna deposit, kuna withdraw, kuna buy and sell, alafu kuna transfer. So manake ukitaka uzisell, manake unataka kupokea pesa yako benki ama M-Pesa ama sehemu yoyote nyingine ambayo wewe unatamani upokee zile pesa zako. So hatua ya kwanza inatakiwa uhakikishe kwamba umekuwa na una zile crypto zako ambazo unataka uziuze, right? Kwa mfano kama hapa na balance ya shilingi ngapi? Sijatembelea siku nyingi huko. Na balance ya dola 42. Sikumbuki zipo kwenye nini. Niangalie. Zipo kwenye BNB. Kwa ngoja kwanza ni convert. Nitakuelekeza namna okay. So mfano pesa yako labda ipo kwenye crypto tofauti. Labda ipo kwenye Binance ama kwenye labda umepokea Polygon ama Shiba Inu zako ama Runa, vyovyote inatakiwa uzi exchange kwenda kwenye stable coin. Stable coin ndo kama USDT ama BNB USD. Alright. Lakini most of the time na prefer kutumia USDT. Kwa mfano kama hapa nitazi exchange kwenda kwenye USDT. Kwa nita click hapa trade hapa chini. Unaona? Naweza nika trade nikatumia nje kwa njia ya kutrade, nitakuonyesha baadaye, lakini mimi nataka ni convert tu direct. Kwa nitaona hapa kuna kuconvert kwenda US BNB ambazo ndo ninazo hizi kwenda kwenye USDT. Ama naweza nikachagua yoyote tu, lakini hapa nataka nichague USDT. Kwa nita trade hapo, nita click max, nita confirm. Alright, nikisha confirm tayari hii hapa ndo pesa ambayo naweza nikaipokea kwa sasa hivi. Alright. Na hatua nyingine sasa ndo tunakuja huku kwenye kuzi transfer sasa. Nitaenda hapa transfer. Naweza nikahakikisha, unaweza ukahakikisha ulichokipokea. Unaweza ukahakikisha. Just refresh. After ona hapa chini na kuonyesha kwamba ina USDT 41. Kwa nitaingia kwenye kutransfer hapa. Alafu nitahakikisha kwamba natoa funding kwenda spot. Hapana, natoa spot kwenda funding. So nita click hapo spot kwenda funding. Alafu ni nini? Ni USDT. Kwa kama isingekuwa ni USDT labda ni coin nyingine ninge select, lakini hapa ni USDT. Nita click max au amount ambayo nataka ni transfer. Then nita click confirm, and then hapo iko transfer. So baada ya kuwa transfer nitaingia kwenye mini P2P hapa. Alafu nitaingia kwenye kusell sasa, kutafuta mtu ambaye anaweza akaniuzia. Inabidi nihakikishe pia iko verified. Kama sio verified itabidi niangalie zile kitu nakiita number of views, Kuna wengine unakuta ana price nzuri lakini hajakuwa verified, so ni bora ukaona kaangalia vitu kama hivyo. Kuna huyu ambaye anataka niuzie, naweza nikamuuzia kwa 2765, naona wengine mpaka 2764, lakini huyu balance available yake ni 8,000 na ngapi? Kwa ngoja nimtumie huyu ambaye yuko verified ambaye pia ana M-Pesa. Kwa nitachagua amount hapa ambayo nataka nimuuzie ambayo labda ni USDT labda 40. Alright. Nitahakikisha pia payment method iko sawa. Nitahakikisha amount ambayo nataka ni receive, then nita press order. Kisha press order, yeye ndio inabidi akamilishe transaction. Akishakamilisha transaction sasa ndio ananitumia, ana verify pale, then nakuja na verify kwamba nime receive pesa. Usiclick kama ume receive pesa wakati pesa hujaiona. Inabidi pia uhakikishe amount ya pesa ambayo umepokea kama ni sawa na amount ambayo imekuwa displayed hapo. So hizi ndo njia mbili ambazo njia ya kwanza ambayo unaweza ukapokea na kutoa pesa kwenye crypto.
So at this point tayari ushaelewa how to get started kwenye Bitcoin, right? I would suggest you kama maybe una changamoto yoyote, nimekuwekea link kwenye description ya list ya hizi exchange wallet ambazo you can start your journey, right? Kwenye crypto unaweza ukafanya kina kita trading, unaweza ukafanya holding, unaweza ukafanya DeFi, unaweza ukafanya vitu kadhaa ambavyo baadaye nitakuelekeza ambazo hizi ni opportunities tofauti tofauti. So kuna types of investing ambapo kuna ya kwanza ni trading, where by trading tunaita ni short term profits from price swings na price jinsi ambavyo zinakwenda up and down. Like kama previous days umeona jinsi ambavyo Trump alilaunch hizi meme coin zake. Kuna watu ambao walikuwa wana trade pale ambapo imekuwa launched kabla haijaenda public kwenye hizi exchange wallets zingine, so watu wanatake advantage price ilivyokuwa cheap, and then price ikishakuwa up anakuwa amesha make a lot of money. So that's trading. Basically you trade for the short term profits na price swing. And then kuna holding. Long easy holding ni just you hold for long term purposes. Most of them ni kwamba you buy a legitimate project ambao let's say mfano kama Binance, right? Wengi wana predict kwamba Binance ni exchange wallet ambayo ipo ina compete na Coinbase, ina compete na Robinhood kwa Wamarekani ambao wao kuna baadhi ya exchange wallets haziwaruhusu au haziwaallow kwa sababu ya sheria ambazo zipo. Now the thing is wana hold project fulani ambayo iko legit, let's say kama Cardano, XRP na mention tu kwa sababu ndizo kubwa sasa hivi, so unazi hold for the long term kwamba baadaye itakuja kufika the highest price, just like kama ambavyo unanunua hisa kwenye za kampuni fulani, that's is same applies kwenye crypto. And then kuna kipengele kingine cha kufanya investment kwenye DeFi. So DeFi basically ni kwamba ni decentralized finance ndio kirefu chake, ambacho ni same as of traditional banking system ambazo right now naweza nikaenda benki nikasema, you know what, sina mshahara ila mimi ni mfanyabiashara, alright, and kwa sababu mimi ni mfanyabiashara nataka nijikopeshe, so wataniuliza, so wanataka tukukopeshe, una maybe collateral yoyote ama ulinzi kwamba usipolipa tutachukua hichi. Nitawaambia labda na nyumba, right, au nina hisa au nina bond ambazo labda ni za miaka 5. Tukwambia okay, leta certificate, tutakupa mkopo, nitaenda kufanyia mambo yangu. So kwenye decentralization, hiyo kitu tunaita ni DeFi, decentralized finance, whereby holdings zako ndo zinakuwa kama collateral. Unaweza ukaborrow, unaweza ukalend, unaweza ukaprovide liquidity, ambayo hili ni somo jingine jinsi ya kuprovide liquidity, kwa sababu is a little bit risky especially kwa mtu ambaye anakuwa ni beginner. Now investing kwenye crypto inaweza nikasema tips for the beginners. Inatakiwa ujue jinsi ya kudiversify portfolio yako, kwa maana kujua legitimate projects ambazo ziko very legit, so you just invest your money in that. Chapter 7 ni common mistakes ambazo unatakiwa wewe mwenyewe uziepuke, literally inatakiwa uziepuke. The first thing ni ku over leverage. Unaona kama ambavyo unaelezea kuhusiana na DeFi, same applies kama kwenye traditional banking system. Kinachokuwa kinafanyika, mtu unaenda unajikopesha mkopo ambao let's say unaenda kuwekeza kwenye starehe, so basically si unajikopesha ili ufanye nini? So ni same applies na kwenye crypto, hautakii u over leverage then ukasahau kwamba inatakiwa urudishe hiyo pesa au umeweka collateral, kujipa ile guarantee kwamba lazima price itapanda. Sometimes price ina fluctuate up and down, so you have to understand jinsi ambavyo unaweza ukawekeza hiyo hela yako and then ikakurudishia pesa.
So the first mistake ambao common one ambao pia nilifanya back then but nishajua jinsi ya kuepuka ni over leverage, lakini pia lack of research. Wengi hawafanyi research, especially ile kama unatembea kwenye social media kama Twitter ama TikTok, whatever, Instagram, then unakuta mtu anaongea kwa coin fulani, kumbe amekuwa paid ili afanye promotion ambayo inakuwa kama meme coin. You invest your money bila kufanya research zako, then unapoteza pesa. This is one of the common mistake ambao wengi wanakutana nayo na wanapoteza pesa, but you don't have to be such person, right? The other common mistake ni chasing the hype. Unaziona hizi hype nyingi ile ambayo tunaita kama FOMO. Watu sasa hivi wanakuwa na ile fear of missing out. So basically ukiona mtu huyu amepost labda ametengeneza pesa fulani. Let me give you a tip, right? Ukiona kitu kimekuwa overhyped kwenye social media, hiyo inakuwa sio time nzuri ya wewe kubuy. The good time to buy it is when no one talking about it, ila wewe umeiona at the first press. Let me tell you, nimekuwa niki tweet hii rule ambayo inasema hivi. This is rule number one kwenye crypto. Always buy the rumor, sell the news. This is how it is. Iko applicable kwenye meme coins. Nimekuwa nikaelekezea watu wangu wa crypto kwamba the moment umesikia rumor kuhusiana fulani ame launch meme coin. For example, right now Mr Beast aseme I'm launching my own meme coin. Unajua Mr Beast ana community kubwa na price ku pump always inategemeana na volume ya watu. Kila mtu anamwamini Mr Beast, right? The biggest follower, the biggest YouTuber. Right now aseme ame launch meme coin yake. What do you expect? Watu wachache sana wa kwanza ndo wataona, kwa sababu sio kila mtu yuko YouTube, sio kila mtu yuko TikTok, sio kila mtu yupo kwenye mtandao wa X, sio kila mtu yupo kwenye Instagram. Watu wachache kwanza wataona, afu ndo baadaye hiyo information itasambaa. So wewe kitendo cha kuiona hiyo information, that's when you buy it. And most of time haiwi listed kwenye hizi exchange wallet kama Binance, baadaye ndo inakuja kuwa listed baada ya kuwa na volume kubwa na kuingia partnership na vitu kama hivyo. So what you do, you buy, and then ukisikia news kwamba Binance italist, Coinbase italist, Robinhood italist, that's a news. Kwako wewe ndo muda wa kufanya nini? Wa kusell. Because of what? Because of the news. Kila mtu atakuwa overhyped, kila mtu atakuwa na ile FOMO. Hiyo pia ndo good time ambao watu ambao manipulate market lazima watatoa price from the up kuja down ili kumanipulate retail traders ambao wewe ulinunua since mwanzo, unakupa na faida, unakupa tayari usha 10x, wengine wanakupa usha 100 days. That's how it works. There are a lot of games ambazo you have to understand. That's why nimetengeneza guide ambayo inakuandaa from blueprint ambayo unaweza ukani access directly. Nenda kwenye description, just ifuate, kwa sababu key nacho hapa just a blueprint at a beginner level, but there are a lot of stuff ambazo you need to understand kwenye crypto. Tuangalie opportunities kwenye crypto. So kuna a lot of opportunities kwenye crypto. Number one kwenye crypto ni trading. Once you have a knowledge, unaweza uka day trade na ukawa swing trader kwenye hizi cryptocurrency opportunities. That's a opportunity pia. Ile inabidi ujielimishe, like kama mimi naweza nikawa trader, naweza nika hold, naweza nika make profits just like that. That's what I do. And then opportunity number two ni just investing. Investing ndio ile kwamba ufanyie analysis, ufanye research zako kwenye project fulani. For example, project kama XRP, nilijua banking system, traditional banking system baadaye itahitaji XRP. That's when I bought, nadhani kwa around cent 60 kitu kama hicho. Then nikamwambia watu you have to buy this, you have to buy. Then we bought, we kept on holding. Baadaye ika spike mpaka sasa hivi iko dola 3. Basically ni kwamba nimetengeneza faida almost 10 times. You get it. Now, kujua hiyo information you have to educate yourself. Kujua kwamba vitu gani ambavyo nataka niviangalie right now ili ninunue. And then opportunity ya tatu ni staking. So staking ndio kama DeFi, decentralized banking system, kama traditional wise kwenye banking wanakuambia weka fixed, tengeneza fixed accounts, weka milioni 1 na utakuwa unapata 2%, right? So huku sio 2%, ni over. Kuna mpaka projects ambazo unafanya staking unapata 10%, 20% mpaka 30%, but you need to have that information ili kujua ni project. Now hii pia ni opportunity ambayo unakuwepo na earn passive income. Number 5 opportunity ni mining, kufanya mining. So mining, what is mining? Nisiko hapo unaniuliza. Mining just like wewe kwenye decentralization, right? Unakuwa na mining platform, naweza nikasema kwenye pools, ambapo unahakikisha una complete transaction ambazo zinakuwa zinafanyika kwa kusolve complicated puzzle, so tunasema ili ukamilishe ile transaction within a required time, right?
So ukisha complete ile transaction, wewe kama miner unalipwa a certain commission, alright? Kwa kama watu ambao wanafanya mining kwenye Bitcoin. Nakumbuka juzi tu niliposti Kenya tu hapa imeanzishwa mining center, ambao hii ndio watu ambao wametengeneza sehemu ambao wanafanya Bitcoin mining. They are getting paid a lot of money. But this mining ina require sana investment kubwa, kwa sababu inabidi unahitaji mining equipments, unahitaji powerful instruments kama computer, inabidi iwe very very powerful ili kusolve zile computation puzzle. Lakini opportunity number 6 ni developers. Yes, umesoma we computer science, we ni IT, whatever, unaweza ukajua namna ambavyo blockchain inafanya kazi. Kwa mfano last time kuna huyu mtu ambaye nilikutana naye Twitter, basically yeye ameajiriwa na Cardano. So yeye nadhani ni developer ambaye Cardano wamemuona tu kwenye social media au he does things and then wakamuita wakasema, you know what, Cardano ni project kubwa, nikiongea kwenye top 10 cryptocurrencies ipo on top 10 right now and price yake huwa inapanda na fluctuate, right now iko around $1 nadhani. So literally wakikuajiri, they are paying you a lump sum of money. So huyu ni developer, so you build decentralized apps, lakini pia unaweza kutengeneza app, unaweza kutengeneza smart contracts, lakini pia unaweza kutengeneza blockchain platform. Opportunity number 7 ni content creator na influencer. We maybe kama right now what I'm doing right now nafanya influencing like kama tweeting, whatever, writing contents, tayari hiyo ni kazi. Naweza nikatafuta na project yoyote kwamba you know what, we see what you are doing, tutakulipa pesa hii, let's you tweet about our, I'll talk about our project. Tayari hiyo ni I made lump sum of money, ni opportunity pia. So this hii pia ni kazi. And then kuna blockchain consultants. Kuna watu ambao wamesoma blockchain, kama kuna mama mmoja nimesahau jina, ni Mtanzania, anafundisha, anaenda kabisa vyuoni kufundisha kuhusiana na blockchain. Nimesahau jina huyu mama, lakini yupo, nikutana naye Twitter, and ni opportunity pia ambayo inakufanya uinteract na businesses kama tunakoelekea right now. A lot of businesses zitawahitaji watu ambao wanajua sana kuhusiana na blockchain ili kuwafanyia consultation. I'm telling you, if you know about blockchain, a lot of opportunities zitakuja along your way kwa sababu you know a lot of stuff kuhusiana na blockchain. Businesses zitaanza kuventure kuingia kwenye decentralization, kama literally right now banking system, hizi traditional banking system zinaanza kufanyia consultation kwamba wanaweza wakaingia kwenye blockchain. How do they start? They need a person about consultant ambaye anajua kuhusiana na blockchain. That's an opportunity. Number 9 ni NFT na gaming opportunities. Je, nakumbuka kuna project ya Sandbox na maana kipindi cha Metaverse, nadhani kwa last year, kipindi ambacho Facebook pia walianza kuingia kwenye mambo ya Metaverse. So what happened was kwamba ukiwa ni mtu ambaye unajua kutengeneza hizi NFTs, unajua mambo ya gaming opportunities, unaweza uka create, unaweza uka trade, unaweza uka play na ku earn. But once you know how blockchain works, it's an opportunity ambapo huku hakupo. Je, wewe pia ni photographer? Kuna maphotographer, unatakiwa ujue how NFTs zinavyowork kwa sababu as the world goes, kuna mtu mmoja ambaye nimewahi kumuelezea na kumtweet, huyu jamaa anaenda anatengeneza photo, over 8 photos, photo kali kabisa, anauza hizi photo kwenye kama NFT mpaka dola laki, mpaka dola 200,000, 500,000, you can imagine, ambazo hapa ni Ethereum 32 ama ngapi. This is an opportunity. Kama asingekuwa anajua how crypto works, definitely asingekuwa anafanya kitu kama hicho. And opportunity number 10 ni crypto entrepreneurs. So unaweza ukawa ni mtu ambaye unajua, kwa kama sasa hivi najua crypto, naweza nikaamua kwamba right now nina audience kubwa, let me create labda token fulani, then iwe ni moja ya kuengage na watu. Kama nikiwa sijui crypto, I don't know how this works, inaweza ikawa ngumu. So unaweza ukalaunch project, unaweza ukalaunch token kama ambavyo amefanya Elon Musk na hawa influencers wengine. Unaweza ukatengeneza coin yako. Sijui kama najua kama sasa hivi imesharahisishwa kutengeneza token ambayo inaitwa tokenization, kama ambavyo system zetu hizi traditional, jinsi ambavyo una kampuni yako unataka uje public utengeneze kitu nakiita hisa ambayo ni kama stock, which is takes a lot of time, takes a lot of money, ambayo inachukua asilimia kubwa sana ya nguvu yako na pesa zako nyingi kwa muda, documentation kibao. Kwenye crypto imekuwa ni just one click, unaweza ukatengeneza token within minutes, within a day, and then boom, imekuwa launched na watu ambao wanaanza kuinunua na kuitrade, kama ambavyo amefanya Donald Trump recently, like launching a coin within 12 hours na kureach billion market cap. Niambie ni hisa gani ambazo zimekuwa launched within a day na zikafika market capitalization ya at least even 1 billion? Which one? No one. But guess what? Ilifika mpaka 30 billion market capitalization. You can guess how this industry vile ambavyo iko powerful. So you have to educate yourself into that. Lakini the last one but not the least opportunity kwenye hizi crypto ni educators na trainers, like what I'm doing right now. Na educate, nimetengeneza guide ya crypto ambayo I'm earning lump sums of money. Watu ambao wanataka kujifunza crypto, they pay me so that I can educate them. So hii pia ni opportunity ambayo I'm earning passive income kwa sababu tayari najua and I know deep and I'm doing it. The good thing ni kwamba ukishajua kitu, you don't depend on people. Kama right now I don't depend on people labda ku influence. No, they know kwamba I know and at the same time I'm doing it. Ukiwa unajua kitu then you are doing it, you don't depend on no one. Right now sitegemei mtu anilipe ili niweze kuishi. Now naweza nikafungua laptop right now, nikasoma project fulani, nikawekeza hata tukawa ni dola 500, dola 1000, and then boom, after 3 maybe months, 5 months, 1 year, tayari inaisha 10 times au 5 times wherever that I want. I don't depend on people kwa sababu I know what I'm doing. That's an opportunity. Now you have to educate yourself. The last chapter, ladies and gentlemen, ni final thoughts. So kwenye final thoughts nitakuelezea key points ambayo you have to keep in your mind. Right? If you made it this far, kama umefikia chapter 9.
Yes! This is what victory feels like. Yeah!
Now in this chapter nitakwambia siri moja kwenye crypto, right? Where we are heading right now, tunaona sasa hivi tupo karne ya 21 ambapo tupo kwenye digital world, robotic world, ambapo kila kitu kinakuwa automated, ambapo right now ni the world of automation is ChatGPT, everything is taking over. Kazi za watu wengi sana zitachukuliwa na wewe ambao unaangalia sasa hivi, educate yourself kuhusiana na ChatGPT, educate yourself kuhusiana na automation. Trust me, they somehow utakuwa preferred kutumika rather than mtu fulani ambaye hana elimu yoyote ambayo inahusiana na robotic na information right now. You know what? Where we are heading, itafikia hatua waiter atakuwa ni robot, ambao sasa hivi is still happening, right? Is happening right now. Itafikia hatua ambayo customer care hatakuwa tena mtu, atakuwa ni robot, labda ChatGPT, automated robot. Now hizi ni kazi ambazo ni za watu right now, so you have to educate yourself jinsi ya kuzitumia hizo au kutengeneza hizo robot. You get the point. This book here, the Almanack of Naval Ravikant. Ukisoma hichi kitabu utajua jinsi ambavyo opportunity tulizokuwepo nazo right now ukicompare na back then kwenye karne ya 18, karne ya 17, karne ya 19. There's a lot of opportunities right now. Go and read this book. It's going to make you rich, I'm telling you. And so first thing first, stay educated na secure. Jifunze, learn stuff. Kwa sababu gani? The future is all about information. Tumeshatoka kwenye industrialization, tumeshatoka kwenye the world of peasants, the world of slaves. Right now, the one has information is rich. So you have to stay educated, explore more information, kuwa ahead of time. Without hesitation, ladies and gentlemen, naomba ni kuallow to subscribe.